Maendeleo huwa ni hatua kwa hatua, kama maendeleo ya familia zetu. Hauwezi ukazimaliza shida zote kwa mwaka mmoja. Yaani wewe ulime mwaka mmoja, ujenge nyumba, ununue pikipiki, kila kitu kimalize, uoe mwaka huo huo, haiwezekani. Lakini mtakubaliana na mimi, yapo mambo mengi ambayo CCM imetekeleza. Leo hii tunavyozungumza, miaka 5 nyuma, miaka 10 nyuma iliyopita, sidhani kama tulikuwa tuna umeme katika maeneo haya. Bilioni 1.6, na hapa tunalo jengo la mama na mtoto katika hospitali yetu ya kata. Uongo ukweli? Hayo yote ni maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kina viongozi wanyenyekevu, ndicho chama ambacho kimetupambania nchi hii kuanzia ukombozi na mpaka maendeleo tunayaona hivi sasa. Bila Chama cha Mapinduzi tusingeyaona maendeleo yaliyopo. Wazee, mtusaidie vijana. Miaka ya nyuma mtu ulikuwa ukitoka hapa kwenda Nzega unaweza ukamaliza hata masaa 6. Miaka ya nyuma tena sio muda mrefu. Sasa hivi tuna hospitali ya wilaya pale. Vifaa vilivyopo kwenye hospitali yetu ya wilaya, miaka 3 nyuma ilikuwa uende Bugando. Hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Hayo ni maendeleo. Na maendeleo haya yanaletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Na kwa dhati kabisa niwashukuru sana akina mama ambao mmejitokeza kwenye mkutano huu, kwa sababu sisi vijana tunasema awamu ya mama ni awamu ya vijana. CCM oye! Katika historia ya nchi yetu hatujawahi kuwa na rais mwanamke. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miaka 4 aliyotuongoza kama taifa, maendeleo aliyoyafanya tunayaona au hatuyaoni? Tunayaona. CCM oye! Amefanya mambo makubwa sana. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Maendeleo yanayofanyika ni makubwa, na ndani ya Chama cha Mapinduzi tumeshaamua na tumemaliza. Mgombea urais ni Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye!